Hali gani mtazamaji wa BG Online TV? Leo ni siku nyingine kama unavyotuona jamani, leo ni tour kubwa sana tumeweza kuifanya. Leo hatupo kambini, tupo zetu Makere huku, na Makere hatujaja peke yetu, tumekuja kwa hisani ya Father Lee Classic. Father Lee Classic leo tupo na meneja wao mkubwa ambaye anaitwa Meneja Sara. Kazi zinazofanyika hapa ni kazi za kusaidia wasiojiweza. Nafikiri jana waliweza kufanya makuu sana kambini, wakaona yasishie kambini, waweze kuja mpaka Makere. Ndio maana leo mnatuona tupo Makere jamani. Njoo huku na kasoda kapo. Kwa hiyo tutakuwa na ya kuongea na madam au meneja aweze kuwaambieni ndugu watazamaji mawili matatu kutokana na shughuli wanayoifanya. Madam, habari yako meneja?
Nzuri, naendelea vizuri.
Au unaendeleaje? Pole sana kwa majukumu, pia nikupe hongera kwa hili mnalolifanya la kuweza kuwasaidia watu wetu au bibi zetu. Unajua kufika kwenye huu umri sio kazi jepesi sana, lakini pia mmeona kwamba mwishoni mwa mwaka huu msiweze kuwaacha na kuwasahau watu hawa. Kwanza tuwapeni pongezi. Labda ningekuomba kwa yale mawili matatu ambayo labda utakuwa nayo kwa ajili ya mtazamaji wetu aweze kufahamu nini na kipi mnachokifanya. Meneja, karibu uweze kutuambia kidogo meneja.
Asante. Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa nyinyi hapo, siwezi nikawacha nyuma.
Ndio. Asante sana, nasi pia tumeshukuru kwa niaba ya BG Online yote.
Kwanza ninaendelea kushukuru kuanzia jana tukiwa pamoja mpaka sasa, jambo zuri sana.
Ndio.
Na lingine naendelea kushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa kutupa kibali hichi mpaka kukutana na umri wa wazee kama hawa, pia ni neema kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Na pia wanaonitazama ninawapenda sana na pia nawapa salamu nyingi sana. Tuko pamoja.
Watazamaji wa BG Online TV, mmeweza kusalimiwa na meneja wa Father Lee Classic. Hiyo ni kampuni kubwa sana kia Mungu. Mimi nawakubali na mimi mtakuja kuniajiri lakini mweze kuniajiri na mimi jamani. Hey, ndio, karibu.
Bibi,
Mm.
nadhani nimekuvamia. Mimi ni meneja. Hii ni kampuni, ni shirika.
Mm. Mm.
Nikisema shirika labda ndo watu unaelewa. Ni shirika linatoa misaada kwa nyinyi watu wasiojiweza, wazee, wa mayatima, wajane.
Mm. Mm. Mm.
Tumekuja kwa ajili ya kuwapeni misaada.
Sawa.
Nikaona nijaribu kuwatembelea mabibi zangu ili niweze kupiga stori mbili tatu na nyinyi, niweze kujua changamoto zipi mnazozipitia, niweze kujua pia hata hali yako pia.
Mm. Hali yangu ni ugonjwa tu.
Ugonjwa.
Mm.
Maradhi ni mengi bibi.
Na chakula hawana. Mm.
Na pole kwanza na maradhi.
Mm.
Unasumbuliwa na ugonjwa gani bibi?
Miguu hakuna, kutembelea hakuna.
Cha kutembelea hakuna.
Mm.
Na changamoto nyingine pia ambayo unakuwa ukiipitia bibi? Changamoto nyingine tofauti na ya maradhi, tofauti na kuumwa, ni kitu gani kingine kinachokusumbua?
Eh, ni kupiga.
Pole sana.
Mm.
Na kitu gani kingine kinachokusumbua?
Mm. Mm.
Chakula?
Mm.
Chakula hamna.
Mm.
Bibi, babu bado yupo duniani?
Eh, yuko ndani lakini ni mgonjwa.
Anasumbuliwa na nini?
Sijui kama ni homa.
Haujui kama ni homa. Poleni sana.
Mm.
Bibi, una miaka mingapi?
Sijui kama 80. Unacheka.
Tumefurahi bibi, tumefurahi.
Mm.
Haujui miaka, hebu bahatisha bahatisha bibi.
Unajua ni miaka mingapi?
Ngapi? Miaka ndababwira 80.
80. Na babu ana miaka mingapi?
90.
Ndiyo bado.
90.
Babu ana miaka mingapi?
90.
Babu ana miaka 90. Kwa hiyo bibi atakuniambia mlioana na babu akiwa na miaka 30. Nimefurahi sana bibi.
Sana.
Bibi, mimi nipo na kazawadi kadogo. Nikaona kwamba pamoja na kuja kuwatembeleeni, kampuni yangu pia ikasema kwamba hata kama meneja ninakuja kuwatembeleeni nisitembee mikono mitupu. Na kwa sababu hata mgeni pia unapoenda sehemu usiende mikono mitupu. Ana kuna ule msemo unasema kwamba mgeni akaribia wenyeji tupone. Kwa hiyo nikaona kwamba bibi, kutokana kwamba nisipoteze poteze muda niweze kukupa kazawadi.
Asante sana.
Huenda sitokuwa na kasoda lakini kazawadi.
Kasoda kweli.
Sitokuwa na kasoda lakini kazawadi niweze kukupa bibi yangu. Hii ni zawadi ambayo inatoka kwenye kampuni ya Fazali Classic.
Asante sana. Ubarikiwe jamani.
Amina. Picha. Bibi umejisikiaje? Umependeza.
Wewe.
Umependeza sana bibi. Kama ikosekana kasoda.
Oh. Nakasoda.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hiyo ndo shughuli ya Fazali Company Limited. Tuko na meneja wao mkubwa, nafikiri shughuli zao mnaziona na hivyo ndivyo wanavyofanya. Ngoja kwanza nimuulize bibi kidogo. Meneja, naomba unisamehe. Bibi, shikamoo.
Marhaba.
Bibi, umejisikiaje kwa hii zawadi ambayo umeipewa?
Oh, mbona ni vizuri sana.
Bibi, umefurahi sana eti?
Nafurahi.
Hapa bibi umekuwa binti jamani, nimejipatia mke. Bibi unasemaje? Nakuja kukuchukua kabisa na kuoa. Unasemaje?
Wewe. Wewe.
Eti bibi hataki bwana, anampenda sana babu bwana. Hataki hata kama amekuwa kabinti binti hivi kutokana na alivyopendeza, hataki. Bibi, hii kampuni iliyokusaidia unaweza kuambia nini kingine waweze kuwafanyia? Ungetaka wafanye nini kingine, wakusaidie nini kingine?
Chakula.
Nini kingine?
Chakula na mboga.
Mbali na nguo ambazo bibi wamezipata bwana, bibi yeye anasema anataka mboga. Meneja anakusikia, meneja nafikiri taarifa umeipata. Bibi anataka mboga. Nafikiri leo haitokuwepo, lakini bibi ujumbe wako ushafika. Siku nyingine watakuletea. Lakini zawadi ya leo imeweza kuwa kubwa, ni hiyo hapo. Bibi, tungehitaji kukufahamu majina yako. Uitwaje?
Edwina.
Uitwa Edina, Edwina.
Edwina.
Aha. Babu naye anaitwaje?
Alexis.
Alexis. Okay bibi, tumeweza kufurahi, tumeshukuru sana. Bibi, ungewaambia nini hao ambao wameweza kukusaidia, watu ambao hii kampuni yao imeweza kukutembeleeni leo, wazee wameona wasiwasahau, Christmas hizi, mwaka mpya, ungepata zako kakanga, hata kama utakuwa ndani saa hizi. Bibi umependeza, umekuwa binti bibi. I love you. Bibi njenda kukunda.
Urankunda.
Ehe.
Ne. Urankunda kweli.
Sawa bibi, unaweza kuambia nini watu wengine ambao labda hawajaweza kupata nafasi hii au hawa ambao wameweza kukusaidia? Hii kampuni ambayo imeweza kukusaidia. Dada yetu hapa anaitwa Meneja Sarafina. Ndio huyu ambaye ameweza kukupa hii nguo. Ni mfanyakazi au ni yeye ndio mtu anaendesha kampuni ya Fadhali Classic. Yuko hapa na ndio maana ameamua kuwatembelea. Ametoka mbali sana. Huyu bibi umejua ametoka wapi?
Huyu sijui.
Haujui alikotoka? Hebu meneja waambie umetoka wapi. Meneja, hebu mwambie bibi umetoka wapi, umefungasha safari kutoka wapi, jinsi gani unavyowajali bibi zetu mpaka umekuja hapa kuwaona leo. Hebu waambie umetoka wapi.
Bibi, mimi nimetoka Dar es Salaam. Ndio nimetoka ili nije nionane na wewe, tupige story, nikupe na kazawadi.
Kwa hiyo bibi, unawaambia, unampa ujumbe gani awapelekee walioko huko Dar es Salaam? Unawapa ujumbe gani watu walioko Dar es Salaam kutokana na hii kazi ambayo ameifanya? Meneja wetu leo yeye ndo amekuwa mwakilishi wa kampuni nzima. Yote haya yamefanyika ni Fadhali Classic. Kwa hiyo yeye ndo mhusika. Unaweza kuambia nini bibi wahusika wengine, kampuni nzima kwa jumla kuhusiana na zawadi uliyoipata? Unaweza kuambia nini?
La kutu
Vuga.